Karibuni sehemu ya nne ya simulizi yetu Inauma ila anahitaji jamii ijifunze. Msimulizi wako ni yule yule Ngipu Dady. Napatikanika kwa namba za simu 0762742191. Namba hizi zinapatikanika WhatsApp. Pia unaweza kunipata YouTube ukiandika Ngipu Dady. Tujikumbushe kidogo sehemu ya tatu iliyopita. Hawa si watu wema, ikabidi tukimbie kujinusuru. Tukaanza kukimbia ili tuweze kujificha na kujinusuru na lile kundi la vijana ambao mwanzo tulijua ndio msaada kwetu. Vijana walitufukuza, tukatawanyika, mimi na wadogo zangu. Mimi na mdogo wangu wa kike tulipita njia yetu na yule mdogo wangu wa kiume alipita njia yake. Tukafika sehemu moja hivi tukajificha, wakapita bila kutuona. Tulivyoona kimya, tukatoka tena kumtafuta mdogo wangu wa kiume ambaye alikuwa na umri wa miaka 7 tu. Hatukumwona. Kwa umbali tukasikia sauti za watu. Nikamwambia mdogo wangu twende kule tukaombe msaada. Kweli tulifika hadi pale ambapo watu walipokuwepo, tukiwa tumechafuka. Palikuwa na mchungaji mmoja anahubiri. Bila kuogopa nilikwenda na kusimama mbele yake, kisha nikamwangalia. Akaniuliza, binti, una shida gani? Mbona umechafuka? Nikaanza kulia, akanibembeleza, akaniambia, niambie una tatizo gani binti? Nikaanza kumsimulia mkasa uliotukuta, nikamwomba msaada wa kwenda kumtafuta mdogo wangu. Bila ajizi, mchungaji alichukua vijana na kuelekea kule waelekeza, na sisi tukiwemo. Msako ulianza. Ndani ya masaa 4 nikasikia sauti, huyu hapa kijana, huyu hapa kijana. Mmoja alisema. Wote tukakimbia hadi alipo. Nashindwa hata kueleza au kusimulia jamani. Mdogo wangu tulimkuta amelala juu ya damu. Hakuna aliyeamini kama ni mzima. Kitu kirefu kimetoka urefu wa mkono wangu. Kila mmoja akawa anaogopa kumgusa. Mchungaji akasogea na kwenda kumgusa, akatuambia bado mzima, tufanye haraka tumpeleke hospitali. Mdogo wangu alikuwa ameingiliwa kinyume na maumbile. Nililia sana, sikuamini kama mdogo wangu atapona. Kasababisha utumbo wa haja kubwa kutoka nje. Niliumia. Mchungaji akambeba hadi pale sehemu aliyekuwa anahubiria. Tulipofika pale, alimwomba mama mmoja ili twende naye hospitali. Mama yule alikataa. Baba mchungaji, mimi siwezi huko, sitaki kabisa kuwa shahidi wa hili tukio. Mama yangu, twende, nitakulipa pesa, ondoa shaka. Kama tatizo lolote, basi mimi ndiye nitakuwa mhusika. Mama yule baada ya kuambiwa atalipwa pesa alikubali. Tukapanda ndani ya gari. Mwendo aliyokuwa anaendesha mchungaji ulimfanya akimbizwe na polisi wakujua kwamba ni jambazi. Tena tulikoswa na risasi mbili, ila yeye hakusimama. Tukafika kwenye kituo kimoja cha polisi. Kwa mwendo alioingia nao pale, polisi walishangaa. Ili anashuka tu, wale waliokuwa wanatufukuza na wao wakawa wamewasili na kusema kuwa gari ya majambazi. Baada ya mchungaji kuongea nao, wakamwambia fanya haraka, mpeleke hospitali. Aliongea mkuu wao. Tukatoka hadi hospitalini, akapatiwa matibabu, akapokelewa na kufanyiwa upasuaji. Alikaa pale wiki 2 akapatiwa matibabu. Sisi yaani mimi na mdogo wangu tulielekea nyumbani kwa mchungaji ambako tunaishi hadi sasa. Mdogo wangu alipopona akaruhusiwa akarudi nyumbani ambako ni kwa mchungaji. Kila siku mdogo wangu wa kiume ananiambia, tena sio peke yangu, hata mchungaji, kuwa lazima atakuja kulipiza kisasi kwa baba zetu wadogo ambao walipata msaada kwa baba yetu na kumchelewesha kufanya maendeleo binafsi. Leo hii wao wanatuona takataka, sisi ambao ni watoto wa kaka yao. Hawataki kutupa msaada. Mama yetu ameugua mpaka amefariki pasipo msaada wao. Dada yangu alikwenda kuwaomba Msaada walifukuzwa kama mbwa. Wamesahau kama mafanikio waliyapata yametokana na nguvu za wazazi wetu, mpaka wao leo ni mameneja kwenye makampuni makubwa. Naomba niishie hapa, maana kila nikikumbuka machozi yananitoka. Nawaza nini hatima ya maisha yetu. Ila Mungu ambariki sana mchungaji kwa kuokoa roho ya mdogo wangu, na sasa amekuwa kama ndo mzazi wetu. Hadi sasa tupo kwa mchungaji. Asante. Ni mwisho wa simulizi yetu ya kusisimua ambayo inasimuliwa na msimulizi wako Ngipu Dady, ninayepatikana kwa namba za simu 0762742191. Namba hii inapatikanika pia WhatsApp, na pia ukitaka kunipata YouTube andika Ngipu Dady, utapata matirio yote na simulizi zote hizi ambazo unazipenda za kusisimua. Ngipu Dady.